Majina yangu naitwa Neema Oscar, natokea Mbezi Luis.
Ndio.
Nimemuuguza mama yangu kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Kila tukimpeleka hospitali haonekani na tatizo lolote.
Mama yako?
Ndio. Lakini madaktari wanavyomuona na sisi tunavyomuona ni mtu anayepata maumivu makali, yani anasumbuka sana, yani kiasi cha kwamba hata kama wakimpa wodi, wakimlaza, wagonjwa wengine wanatoka nje, yani wanakaa nje wasimwangalie anavyohangaika.
Aha.
Lakini baada ya kuja hapa Jumapili, ndio nilimleta hapa.
Ndio, Jumapili mlimleta hapa. Aha.
Akala keki, lakini siku ya Jumanne nilimpaka mafuta
Ndio.
akatapika.
Jumanne ukampaka mafuta.
Ndio. Nikampaka mafuta ya upako.
Nini kikatokea?
Alitapika mende pamoja na wadudu kama funza hivi.
Ukiwa naye?
Ndio.
Hivyo hapo?
Yule pale.
Alitapika mama.
Alitapika mama.
Mtu anateseka, kumbe watu wameweka vitu vyao.
A person is afflicted while people have placed their things in them.
Kwa jina la Yesu aliyenituma aliye hai, chochote walichoweka kwako kwenye biashara yako kitaharibiwa.
In the name of Jesus Christ who have sent me, who is living, anything that they placed in your business or in your body, they'll be destroyed.
Acha giza. Tuonyeshe yule mende. Huyo ni mende.
Ndio.
Cockroach
Na vitu gani vingine?
Na wadudu funza wadogo wadogo
Wako hapo au weupe?
with maggots.
Ndio.
Na hiyo vingine ni nini?
Ni vitu vyeusi vyeusi. Vipo kama yani vinateleza teleza.
Alitapika ukimuona.
Ndio, nilimuona.
Nini kimetokea baada ya kutapika?
Naona ile mhangaiko aliyokuwa anahangaika sasa ametulia.
Ugonjwa ule haupo tena.
Haupo tena.
Pigia Yesu makofi. Madaktari wanahangaika na elimu zao nzuri, wanapambana kumsaidia mtu, lakini kumbe watu wameweka vitu vyao ambavyo vipimo vya India vya wapi haviwezi kuona.
Doctors are struggling with their good education, fighting to help somebody, while others are placed their own things. And while the test of India and anywhere cannot see, it's only anointing that can help you.
Ni upako unaweza kukusaidia. Duniani hapa ni vita kila mahali.
In this world, the war is everywhere.
Wapo watu wanapambana vita usiku na mchana.
There are people fighting day and night.
Hawataki kukuona unafanikiwa.
They don't want you see you prospering.
Hawataki kukuona unakuwa na afya.
They don't want to see you healthy.
Hawataki kuona uko huru. Kuna mahali wamekuweka.
They don't want to see you free.
Kama walitumwa kukufunga, nimetumwa kukufungua katika jina la Yesu Kristo.
There is certain place that they place. If they are sent to bind you, I'm sent to deliver you in the name of Jesus.